Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolela, na leo hii ikiwa tuko na moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na si mwingine tunaye Gift Macha, mchambuzi wa soka na mwanamichezo anayehudumu ndani ya kituo cha Azam Media, ambapo leo hii tunaenda kuangazia tathmini tofauti tofauti pamoja na takwimu tofauti tofauti ambazo yeye kama mchambuzi amekuwa akizipitia kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan kwa vilabu vinavyohudumu ndani ya ligi hii pamoja na michuano ya kimataifa. Ni yapi hasa ameokota, hususan kwa sasa tupo kwenye kipindi cha usajili, pengine ni kipi hasa ambacho mpaka hivi sasa ameona kinaenda sahihi ama bado kinaleta changamoto kwenye sajili zinazoendelea ndani ya vilabu hivi? Kiongozi, kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Naona uko burudani kabisa.
Ya, ni kweli. Niko nimwakilisha mdhamini wetu mpya wa Insta United.
Yes. Ndio.
Nimedamshi kidogo jezi kali.
Ndio.
Lakini si ndo watu wa sports. So sometimes ndo mavazi yetu sisi.
Ni pengine kuhusiana na hizi mbilinge mbilinge, ni kama ligi imeanza hivi kwa hizi vita za usajili zinazoendelea, timu zinapigana vikumbo. Ni sajili ipi mpaka sasa imekushtua? Yaani baada ya kuona tu taarifa ukasema wow, hii imewezekanaje au imekuwaje hivi?
Kwanza naweza nikasema labda usajili wa Habibu Kiombo kwa sababu Habibu Kiombo ni mchezaji ambaye alikuwa azungumzwi sana wakati ligi inaendelea. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawazungumza. Na baadaye nikawa na taarifa za uhakika kwamba anakwenda Simba. So baada ya kutoa taarifa kwamba anakwenda Simba, nikashtuka kuona amesajiliwa na Singida Big Stars. Lakini ilinishtua zaidi kuona amevunja mkataba na Singida Big Stars na siku chache baadaye akatambulishwa Simba. So unaweza ukaona ni usajili ambao tunaweza kusema umekuwa na heka heka nyingi. Lakini ukiangalia wachezaji wengine waliosajiliwa wengi ni watu walishazungumzwa kwamba anakwenda hapa na akaenda hapo hapo. Nasoro Kapama alizungumzwa anakwenda Simba na ameenda Simba. Augustine Okra alizungumzwa anaenda Simba, amekwenda Simba. Kambole alizungumzwa anakwenda Yanga, amekwenda Yanga. Joyce Omalisa alizungumzwa anakwenda Yanga, amekwenda Yanga. So labda pia usajili wa Azam FC na mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa kutokea kwenye usajili mbele, usajili wa Kipre Junior pamoja na ule Tape Edinho. Nadhani ni usajili ambao si tu kwamba ulinishtua mimi, uliwashtua watu wengi hasa baada ya kumuona Yusuf Bakhresa pale akiwa fronti kuwasainisha wachezaji na kutangaza kama amerudi sasa rasmi na mashabiki watapata furaha. Lakini so far naweza nikasema kabla ya kuingia in detail, nadhani usajili mwingine haukushtua sana kwa sababu ulishazungumzwa sana kabla.
Namna kwa taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na sajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Okra kutoka Ghana anakuja kuchukua jezi yake ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Simba walimuhitaji mchezaji wa kariba yake, walimuhitaji mchezaji wa aina hii.
Ya, walikuwa wanahitaji unaweza ukaona Simba imeachana na Rally Bwalya. So walikuwa wanahitaji kiungo mwingine ambaye anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Lakini si tu kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini ni kiungo mshambuliaji ambaye msimu ukiisha mnaweza mkakaa kwenye namba mkaanza kujumlisha na kutoa. Kwa maana ametoa pasi za magoli, amefunga magoli haya, ameanzisha mashambulizi haya kaza magoli. So anahitaji kiungo wa huyo kwa sababu Rally Bwalya alikuwa anapaka rangi sana na ni mtu ambaye anacheza mpira ambao majukwaa wanapenda. Lakini kiufundi mkija mkikaa mezani kwamba hichi ulichokifanya timu imeachieve nini, ulikuwa unakiona kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni talented lakini impact yake ni ndogo. Sasa Simba walikuwa wanahitaji aina ya mchezaji ambaye ni talented, anaweza kuidrive team mbele na anaweza kuwa na hizo namba mwisho wa msimu. So Augustine Okra ni aina ya mchezaji huyo. Ukimtazama ni mchezaji ambaye anamudu kucheza kama attacking midfield, anaweza pia kucheza kama winga. Lakini ni mchezaji mwenye experience kubwa, mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya Sudan, Akizichezea zile timu mbili kubwa Al Hilal pamoja na Al Merrikh, lakini amewahi kucheza kwa Ghana, amecheza kwa muda mrefu, amewahi kucheza India. So unaweza ukaona ni mchezaji ambaye ana experience kubwa kwenye soka la Afrika, lakini ana exposure pia ya baadhi ya maeneo mengine ambaye amekwenda. Lakini pili, ukiangalia Simba, Hassan Dilunga aliumia, bado yuko nje. Hawana mtu wa kuweka ile pace kwenye eneo la mwisho. Bernard Morrison ameondoka. Chama bado hajawa fiti 100%. So Simba walikuwa wanahitaji mtu ambaye atakwenda kutatua tatizo ambalo walikuwa nalo pale mbele kwenye msimu uliomalizika. Ukiangalia msimu uliomalizika, Simba ilikuwa na changamoto ni kwenye kufunga. Na ndio maana utaona wale washambuliaji watatu, Boko, Mugalu pamoja na Kagere, kwa ujumla wao wamefunga magoli 10. Ni magoli machache sana kwa mastriker watatu. Ukisema ugawanye average ni magoli matatu matatu na point kwenye msimu wa michezo 30 ambayo ni wastani wa goli moja kwa mechi 10. So Simba inahitaji mpishi wa kuja sasa wote tulikuwa tunakubali kwamba Kagere ni striker mzuri, Boko ni striker mzuri, Mugalu ni striker mzuri, lakini wanakosa hiyo huduma. So ni eneo ambalo Simba sasa amekwenda kulitibu. Hata kama hawa Mugalu na Kagere wataondoka, lakini aje mpishi ambaye atakuja kuwapikia kina Moses Phiri, atakuja kuwapikia kina Cesar Manzoki, waweze kwenda kuwa na timu bora zaidi.
Na pengine kwenye nafasi uliyozungumza kwa maana ya upishi, pale tunafahamu jikoni kuna Clatous Chota Chama peke yake hakutosha, ama kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo hivi awali, pengine Simba wakaona watafute kiungo mwingine ambaye ataiweza ile shughuli, na kwa namna ambavyo Okra anakuja kuongeza nguvu, tunaweza tukaona wakicheza wote wawili kwa namna mfumo ambao kocha atapendelea, ama Manzoki ama Okra ataenda kuchukua nafasi ya Chama kwenye kikosi cha kwanza.
No, watakwenda kucheza wote wawili. Ni kama ambavyo Simba ilikuwa ina Chama ikamleta Miquissone. Kwa sababu kwenye timu hutakiwi timu itegemee sana mtu mmoja. Lakini pia mnakuwa na game plan tofauti kwenye baadhi ya mechi. Lakini unahitaji pia wachezaji wenye uwezo binafsi ambao wanaweza wakaamua mechi. Unaweza ukakumbuka Luis Miquissone kuna mechi alikuwa anaamua mwenyewe. Chama kuna mechi ambazo anaweza akaamua mwenyewe, lakini wakitimu pamoja wanaweza wakawa na impact kubwa. Wakati Chama amekuja kulikuwa kuna Emmanuel Okwi. Kwa hiyo kulikuwa kuna Okwi anacheza pembeni, kuna Chama anacheza katikati pale. So ulikuwa unaiona timu namna ambavyo ilikuwa inanyumbulika, namna ambavyo inaweza kushambulia kupitia pande zote na inaenda kupata magoli. Kwa hiyo naamini kocha yeyote ambaye anatamani timu yake ishinde hawezi kumweka benchi kati ya Okra wala Chama, atawatumia wote kwa pamoja. Namna gani atatengeneza mfumo wa kuweza kuwa accommodate wote? Ni kama ambavyo imekuwa kwenye kikosi cha PSG. Una Neymar, una Messi, una Mbappe. Lazima wote wacheze kwa pamoja. So lazima uangalie mfumo ambao unaweza ukawa accommodate wote. Unasema Messi akae kama mpishi, Mbappe atakaa kama striker, Neymar atacheza wide. So ndio namna ambavyo unaweza kudili na wachezaji bora. Ukiwa na wachezaji wengi bora, angalia namna ya kuweza kuwatumia wengi ipasavyo, sio kutumia mwingine mwingine ukamweka bench. So naamini Chama kwangu bado ni mchezaji bora sana. Ukitazama Chama kabla hajaumia zile mechi ambazo alicheza ulikuwa unaweza ukaona impact yake. Lakini mpata majeraha, so pengine inaweza ikamchukua muda kidogo kupona. Hivyo labda Okra anaweza akaanza kucheza kabla yake, hatuwezi kujua, lakini naamini wote wakiwa fit, ili timu iende kuwa na uhakika zaidi wa ushindi, inabidi waanze wote. So nani ambaye atakwenda kucheza kwenye eneo la mbele tutaona, labda kwenye eneo la kiungo itabidi apungue mtu mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakicheza. Tuone pengine anaweza akaanza labda Vincent Akpan na Kanuti pamoja na Okra na Chama, alafu timu ukaona inakwenda kubalance vipi.